Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kantalamba 2024,
Imani ni ushindi.
imani ni ushindi.
Kantalamba 2024.
Kantalamba 2024,
Imani ni ushindi.
imani ni ushindi.
Kantalamba 2024.
Imani ni ushindi. Tunapaswa tuwe na imani ili tuwe washindi. Hata pale Yesu atakaporudi mara ya pili, tunapaswa tumlaki kwa ushindi mkubwa. Amina.
Amen.
Muda wetu umeshawadia, sasa tunaenda kufungua vipindi vyetu. Tumeendelea kubarikiwa tangia tumeanza juma hili la maombi la vijana. Tumebarikiwa sana na mafundisho yaliyofundishwa na watumishi wa Bwana, na tunaendelea kubarikiwa, lakini tunaenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje washiriki? Nina imani tumebarikiwa.
Amen.
Wangapi tumebarikiwa? Tupunge mkono. Amina. Kila aliyefika katika juma hili nina imani amebarikiwa sana na mafundisho yaliyotolewa na mchungaji wetu, mkurugenzi wa vijana Alikado Kahigilo wa jimbo la Lake Tanganyika. Amina. Na sasa jioni hii ni masaa ya ufunguzi wa Sabato. Tunaenda kufungua Sabato yetu na wahudumu mbalimbali ambao wametuhudumia kwa juma zima. Tunaendelea kubarikiwa. Kwa kufungua kipindi chetu, naomba tusimame na wimbo wa namba 65, vitabu vidogo, lakini vitabu vikubwa ni 361. Washiriki tusimame. Kiongozi wa nyimbo karibu.
Yes. Yes.
Twendeni asali watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, Tukae kimya tusikilize ombi kwa mzee wetu wa kanisa. Karibu mzee wa kanisa. Na sasa tukae kimya kwa ajili ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu ni nini anaenda kutupatia jioni ya leo, masaa haya ya ufunguzi wa Sabato. Lakini nawakaribisha washiriki wote na wale ambao bado hamjafika, karibuni sana kwa ajili ya kupata mibaraka katika masaa haya mazuri ya Sabato. Karibuni sana, karibu mtumishi wa Mungu, unakaribishwa kwa ajili ya kutulisha chakula cha kiroho jioni ya leo. Na tunapoendelea kubarikiwa, imani ni ushindi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine tena ambao tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhili zake ambazo ametupatia hadi kufikia katika masaa haya matakatifu. Jina lake litukuzwe sana. Na niwaalike tena katika jioni ya leo katika mfululizo wa masomo haya yaonekana waziwazi mjini, onekana waziwazi mjini, masomo ambayo yamekuwa ni yenye baraka katika juma hili, masomo ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato duniani limeandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana tunajengwa na kanisa kwa ujumla, tunapojiandaa kuwahudumia wale tunaoishi nao katika miji. Nikukumbushe kidogo kile ambacho tulijifunza jana kuhusiana na tumaini. Jana tulikuwa tumeangalia kwamba miongoni mwa maeneo ambayo tumaini limetoweka ni pamoja na maeneo ya mijini. Tuliona ya kwamba mijini kwa sababu ya mambo mbalimbali huwa yanafanya wengi kukata tamaa na kupoteza matumaini. Lakini tukaona ya kwamba tumaini pekee linapatikana kwa Yesu Kristo. Tukaona ya kwamba tumaini linapatikana katika neno la Bwana, Biblia tunapoisoma kwamba inatupatia matumaini. Lakini tukaona ya kwamba Mungu wa mbinguni anatuwazia yaliyo mema, anatuwazia kutupatia tumaini katika siku za usoni au siku za mwisho. Lakini tukaona pia kwamba tumaini linapatikana katika Yesu Kristo, maana anasema tunangojea tumaini lenye baraka na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa Kristo ndiye tumaini. Sasa siku ya leo tunalo somo lingine linataka kuendana sana na somo la jana, ila leo somo linasema kukabiliana na hofu kwenye mji wako. Hofu. Jana tulikuwa tunaangalia habari ya tumaini, lakini leo tunaangalia habari ya kukabiliana. Tunawezaje kukabiliana na hofu kwenye miji? Katika miji, katika majiji, hofu inaendelea kuongezeka. Na kwa kweli tunaishi katika nyakati ambazo hofu inatawala. Hofu inatawala. Inatawala kwa watu wazima, inatawala hata kwa vijana. Hofu inatawala hata kwa watoto wadogo. Hofu kila mahali ni hofu. Miaka ya 1933 taifa la Marekani lilipitia katika wakati mgumu. Katika miaka hiyo ilikuwa ni miaka ambayo taifa hili lilipitia kipindi kigumu cha kuanguka kwa uchumi. Kwa hiyo raia wa nchi ya Amerika wengi walikuwa na hofu, wengi waliona kama vile maisha ni kama vile hayana maana, maana hali ngumu ya maisha Iliwafanya wakazi wapoteze matumaini, na ilikuwa ni katika wakati huo huo mwaka wa 1933 ndipo mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Franklin Roosevelt, huyu aligombea kuwa rais wa nchi ya Amerika na akachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Katika wakati ambapo anachaguliwa kuwa rais, anachaguliwa huku taifa likiwa linakabiliwa na changamoto ya kuanguka kwa uchumi. Watu wamekata tamaa, watu wana hofu, hawajui kesho yao itakuwaje. Wale waliokuwa na fedha sasa fedha zimetoweka, kwa hiyo hali ngumu ya maisha. Na ndipo sasa huyu kiongozi ambaye kwa kweli unapotafuta miongoni mwa viongozi ambao mpaka leo wanakumbukwa katika taifa la Marekani ni pamoja na huyu anayeitwa Roosevelt Franklin. Franklin alitoa hotuba ambayo leo viongozi wengi, wasomi wengi wanapenda kuinukuu hiyo hotuba, na miongoni mwa maneno aliyoyasema Franklin katika hotuba hiyo, hususan akiwahutubia taifa la Marekani kutokana na hali ya kuanguka uchumi, ni pamoja na maneno haya. Aliwaambia hivi: kitu pekee tunachopaswa kuogopa ni hofu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati watu wana hofu, na hofu inakuja kwa sababu ya tatizo. Tatizo ndio linalotengeneza hofu. Sasa kuna wakati fulani watu wanahofia tatizo kuliko kuhofia hofu yenyewe. Kwa yeye akawaambia, jamani, sikilizeni, yaani kama kuna kitu cha kuogopa ni hiyo hofu mlio nayo. Sasa nikawa najaribu kutafakari huu usemi, nikaona ya kwamba huenda unaweza ukaeleweka kwa mfano huu kwamba kutokuwa na chakula ni tatizo, kweli sio kweli? Ni tatizo kabisa. Lakini hofu ya kutokuwa na chakula ni jambo lingine, kweli sio kweli? Tuna chakula, ni kweli tatizo lipo, ni kweli chakula yawezekana hakipo, lakini sasa unahitaji kuishinda hiyo hofu ya kwamba huna nini, huna chakula. Mwanasaikolojia mmoja kutoka katika nchi ya Cuba aliwahi kusema kwamba hofu ni mnyama mbaya sana anayefanya mtetemo kwenye uti wa mgongo wako. Hofu huiba mawazo yako na inaweza kuteka nyara ndoto na inaweza ndoto na utashi wako, inakufanya usahau kile unachokijua na kupoteza hali ya kujiona wewe ni nani. Hofu. Huyu anasema hofu ni mnyama anayetisha. Hofu anaweza kukufanya upoteze ujasiri wako. Hofu. Na wakati fulani hofu inaweza ikakuua. Hofu inaweza kutengeneza sumu katika mwili wako. Hofu. Nakumbuka kisa kimoja niwahi kusoma kwenye kitabu ambacho nadhani kile kitabu ni kitabu kinachosema The Secret of Terrorism, siri ya ugaidi. Kwenye kile kitabu nakumbuka kuna kisa kimoja kimeeleza juu ya mwanasaikolojia mmoja ambaye aliamua kufanya utafiti wa hofu. Anasema hivi, huyu mtafiti aliamua kwenda kwa serikali, ilikuwa kule Amerika, akaomba apewe kufanya majaribio kwa mfungwa aliyekuwa amehukumiwa kifo, amehukumiwa kunyongwa. Kwa yeye akaomba afanye utafiti kwa huyo mtu, ndipo Kwamba ni kweli huyu mtu ametangaziwa kufa, lakini mimi nataka nifanye utafiti juu ya hofu. Walichokifanya, walitafuta nyoka aina ya koboko, cobra, unaweza kuita wale black mamba, wakamleta wamemfunga kwenye box, alafu wakachukua punda wakamweka mbele yake ya huyo mfungwa huyo ambaye amehukumiwa kunyongwa. Alafu wakamwambia hivi, bwana, kwa sababu wewe umehukumiwa kunyongwa, tumeona wewe kutokana na makosa uliyoyafanya hutapigwa risasi wala hutanyongwa kwa kitanzi, ila wewe utanyongwa kwa kung'atwa na nyoka, na hivyo kifo chako kitakuwa kama hivi. Kwa hiyo wakafungulia yule koboko, alafu akaenda kwa yule punda akamdonoa punda. Ndani ya dakika 2 punda alianguka pale pale na akapoteza maisha. Yule mfungwa akiwa anaona, alafu akamwambia, sasa leo hatukunyongi wewe, nenda kakae huko. Alafu kila siku wanakuja karibu mara tatu mara nne kuzungumza na huyo mfungwa, wanamwambia lo, tunajua huko ameshamwambia wewe utanyongwa tarehe fulani, baada ya mwezi mmoja ndio utanyongwa kwa kifo hiki ambacho umekiona. Kwa hiyo wanakuja wanamwambia lo, yani wewe unajua ule muda wako umefika, hebu sema unataka tukuandalie chakula gani cha mwisho katika mwezi wako huu mmoja wa kuishi? Wanamleta kama ni chipsi, sijui kama ni nini, wanamwambia alo, si unajua siku zimebakia 20, alo, si unajua imebaki wiki moja, alo, ungependa ujumbe gani ambao ungeuacha kwa familia yako na ndugu zako? Ilipobaki siku 2, wanamwambia alo, si unajua zimebaki siku 2, ungependa labda uletewe nani, labda mchungaji yupi wa kanisa lipi aje kufanyie angalau sala ya mwisho. Wakiwa wanaendelea kumwambia hivyo, ikabaki siku moja, wakamwambia sasa imebaki masaa, sema. Alafu wakaleta lile sanduku lenye koboko, na yeye akiwa anatazama kabisa kwamba ni koboko. Alafu wakamwambia hivi, sasa ili kukuonea angalau huruma, usione huyo koboko atakavyonyanyuka kukudonoa, tutakufunga kitambaa cheusi usione, alafu sisi tutamwachia huyo koboko atakuja. Alafu akamfunga kitambaa cheusi, alafu akamwambia sasa sali sala yako ya mwisho, akasali. Alafu akamwambia jiandae, jiandae sasa, tunamwachia, jiandae, jiandae, jiandae. Huku wao wameandaa mtu mwenye sindano. Wakati anamwambia jiandae, jiandae, ndipo wakamdunga kasindano kama tule ambako huwa tunapokwenda kupima malaria eh? Kama tule. Kwa hiyo wakamchoma kama mara tatu hivi. Unajua kilichotokea ni nini? Alikufa, sio kwa kung'atwa na nyoka, ila hofu ndiyo iliyomuua. Na walipokwenda kupima, wanasema mwili ulitengeneza sumu ambayo ililingana na koboko. Sijui kama unanielewa hapo. Hofu, hofu. Na miongoni mwa vitu ambavyo leo wapendwa, vimewakamata wanadamu ni pamoja na hofu. Leo kuna watu wana hofu, wamwambie tu mtu kupita makaburini kuanzia saa 5 za usiku, hofu. Wakati mahali pa kulala pazuri, ukiwa umekosa kabisa kabisa, huna ndugu na ya gesi ya kulipa huna, na hata kama una hela zako nzuri, unaona kabisa kwamba wewe umetembea na keshi, mahali pazuri pa kulala ni makaburini. Halo? Unakwenda tu hapo jioni jioni tu kajua kana nani, wewe unaingia hapo. Alafu ukiwa na masai yako unatafuta ile kaburi vizuri lile ambalo wanaweka yale marumaru, Lakini sikia, wakati hayo yakiendelea, hofu inakufanya usiwaamini watu wale ambao unapaswa kuwaamini bila kusita. Hofu inakufanya uwe mwenye kudai sana badala ya kuwa mnyenyekevu na kutumika. Hofu inakufanya ufikiri kwamba Mungu si kitu katika kukabiliana na matatizo na changamoto zako. Hofu, yaani hofu inaweza kufanya uone kama vile Mungu hayupo, kama si jali. Hofu, hofu. Lakini sikiliza, hofu inakufanya utafute ndani ya watu kile unachoweza kupata kwa Yesu Kristo pekee. Hofu, yaani kama ni ulinzi unapatikana kwa Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya hofu unaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji ili wakupatie ulinzi shirikishi, si ndio? Hofu. Kuta mtu amechanjwa mwili mzima chale, anatafuta ulinzi. Unakuta mtu kwa sababu ya hofu ya mafanikio anaona ya kwamba kama vile hawezi akavuna, ni lazima akazindike kwanza mashamba yake, mifugo yake. Hofu. Kile ambacho Yesu anaweza kukitoa leo ndo kinawafanya watu watafute sasa mahali ambapo wanadhani wanaweza kuwa salama, lakini usalama huo anayeweza kutoa ni Yesu Kristo peke yake. Sasa sikiliza, hofu katika miji tunafanyaje? Hofu katika miji ni jambo changamano ambalo huathiri vijana na wazee. Linaweza kuhusishwa na mambo kadha wa kadha yanayochangia. Hapa kuna baadhi ya sababu kuu zinazochangia hofu. Moja, ghasia na ukatili wa mijini. Yaani jamani, mjini ghasia na ukatili unaoendelea unaweza kufanya watu waishi kwa hofu hujapata kuona. Jana nilikuwa nawaambia habari ya ukabaji. Hofu, ghasia. Unashangaa tu watu wanatoka huko na kelele zao, hao wanakuja. Unashangaa tu ni mgomo fulani umetokea huko, alafu wanakuja wale wenyewe wenye nchi yao, na wao wakifika huwa hawajui ya kwamba wewe umetenda au hujafanyaje. Si wale wanajiita jeshi la wananchi. Nakumbuka mwaka fulani ule, mwaka ule aliogombea marehemu Lowassa maeneo ya Tukuyu kule, wakajifanya kwamba wao ni wao, wakaanzisha fujo. Walipoanzisha fujo, wakajidai kuzuia ile barabara. Kumbuka ile barabara inakwenda bonde ya Malawi, weka matairi wanachoma barabarani huko. Wakaenda polisi wakapigwa. Halo, wakatuma wale wengine wale FFU, nguvu ikawa kubwa, ikaonekana kwamba hawa jamaa inahitajika nguvu zaidi. Sasa wakaenda wale wenyewe, si unajua wale wenyewe wanavaga za mabaka mabaka, yaani wenyewe gari inapopita inapita imejaa, ila wanavyoshuka kwanza gari huwa ipunguzi mwendo, ni ule ule, ila wanashuka. Kuna kijiji kimoja maeneo ya hapo, maeneo ya Ntokela Ntokela hapo walihama, yaani mpaka leo kile kijiji hakina watu, maana vitendo walivyofanyiwa hawawezi kusahau katika maisha yao. Wanaume walikuwa nakamatwa ni kwenda kuzoa ule moto wa matairi kwa mikono, maana wanasema huu moto ulijiwasha wenyewe, uliwashwa na watu wenye akili zao, kwa lazima uzolewe na watu wenye akili zao. Sasa fikiria yale matairi yanavyonata, alafu ndio ukasafishe. Nasema lakini ndio mnaharibu miundo mbinu ya taifa. Taifa linawekeza, ninyi mnaharibu, zoa moto kwa mikono. Virungu vilitembea. Sasa walikuwa watu wakaanza kusema, jamani, mimi mwenzenu sio CCM. Anasema ha, ninyi ndio hamtaki mabadiliko, kirungu.
Ukisema mimi ni Chadema, ninyi ndio mnaoleta fujo, kirungu. Kwa hiyo dawa ilikuwa ni kwamba wewe ukiona tu kwamba ni watu unaiambia miguu ni bebe, na huo ndio usalama. Kwa mambo hayo huwa yanaleta hofu mijini. Unaposikia kuna migomo, unaposikia kuna vurugu, nyoyo inaanza kukimbia, hofu, hofu katika miji. Kwa hiyo ghasia na ukatili, kuna ukatili unaendelea mijini mpaka unashangaa mambo mengine hata sio kusimulia, kwa sababu sisi wenyewe tunayasikia kila itwapo leo mijini, yaani ghasia na ukatili wa hali ya juu unatendeka. Matatizo ya usafiri. Ukienda kwa miji mikubwa kama Dar es Salaam, hapo ndio utaelewa ya kwamba maana ya usafiri ni nini. Hofu juu ya usafiri. Unatamani kwenda mahali fulani, lakini usafiri haupo, alafu giza linaingia, alafu dunia yenyewe ilishachafuka. Unaingia kwenye usafiri ambao ukiangalia waliopanda humo ni tatizo. Hofu. Wakati fulani ukitaka kusafiri na unajua usafiri wako ni saa 12, yaani mpaka unaanza kuuliza kwamba hivi nipande hii bajaji nitakuwa salama au sio salama? Hofu. Lakini sikiliza, kitu kingine ambacho kinasababisha hofu katika miji ni shinikizo la kijamii la vyombo vya habari. Jamani, mijini wanapenda habari, lakini pia vyombo vya habari hivi vinasababisha sasa mpaka watu tunaanza kuogopa. Yaani unapoangalia ukatili unaofanywa, ninyi mtakumbuka miaka hivi karibuni kule Amerika, kijana mmoja tu miaka 12 anamimina risasi kwa watoto wenzake zaidi ya 12. Ukatili wa namna hiyo. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mnakumbuka kile kisa cha kifo cha Marekani mweusi George Floyd, ambaye askari anaweka goti shingoni mpaka huyu mtu anakata roho, na huku wengine wanarekodi kabisa kabisa. Ukatili wa namna hiyo unasababisha tuwe na hofu. Kwa ulimwengu uko na hofu, lakini wakati fulani unakaa unasikia kuna mabomu yanalindima. Nilikuwa nasimuliwa habari za mabomu yale ya Mbagala wakati ule, kuna watu wengine walisahau, yani mtu ananyanyuka anasahau na watoto ndani, ni kutimua. Unajua Tanzania tunazoea vita, tukisikia bunduki tunakimbia kwenda kuangalia. Ila nchi za vita, bunduki ikilia anauliza hiyo bunduki imelilia wapi, ili atimue mbio. Ila watizeni, tunataka tukashangaa ya kwamba hivi kuna nini huko, zimelilia wapi? Ila yale mabomu ya Mbagala kwa sababu ya mlindimo yalivyolipuka, wanasema kwamba kuna watu ambao wengine anaondoka mpaka amesahau na mtoto, anakuja kukumbuka ya kwamba hivi huko nimefikia wapi, ndio sasa anageuka anakumbuka kwamba nimesahau mtoto.